Mtazamaji, kuelekea mchezo wa Yanga na Simba leo tupo katika tawi la Mkolani hapa katika jiji la Mwanza. Tunazungumza na mashabiki wa timu ya Yanga, tuwasikie tambo zao wanasemaje kuelekea mchezo huu. Mimi naitwa Idi Mumba.
Kwanza sisi tumejiandaa. Tumejiandaa vizuri sana, tuko tayari na kama unavyojua kwamba sasa hivi hakuna timu kubwa na makini na yenye kikosi kipana kama Yanga. Kwa hiyo tunajua kabisa makolo pale wanaenda kukaa, tunawakalisha na tunaibuka na ushindi. Tunawapiga nyumbani kwao. Maana hii mechi sio ya kuangalizia kwenye video. Hii ni ya kwenda kujaza uwanja. Yaani haijalishi mapato wanapokea wao, ila Yanga tunaenda kujaza uwanja.
Mechi ya Jumapili, Yanga apende asipende, Baleke yuko uwani. Baleke atawapiga ndani ya dakika 10 goli tayari. Mechi ya Simba na Yanga, yani hiyo mechi sio ya kuwaza. Mechi ya Simba na Yanga sio ya kuwaza. Tunawaza mechi ya Wydad Casablanca, sio ya Simba. Ya Simba Yanga tunawapiga tu, wapende wasipende. Yanga anapigwa goli 3. Yanga anapigwa goli 3. Mimi ya kwangu ni hayo. Godfrey Chacha, nimemaliza.
Kwanza utabiri wa kwanza ni kuchukua kombe la shirikisho Afrika, tuilete kwanza, ndio tuanze kufikiria habari za hawa vitoto vidogo vidogo. Kuhusu Jumapili wajiandae kisaikolojia kwa sababu tatu zitawahusu. 3-1 zitawahusu kabisa, hata hilo moja tutawapatia tu ili kulinda kaheshima kao.
Mimi naitwa Julius. Kwa utabiri yangu, Yanga ataumia leo. Kwa raundi hii hatuendi hata raundi ya pili. Yanga ataumia.
Kwa nini misimu mitatu hamjafunga Yanga lakini?
Tutafunga leo msimu hii. Hii ni msimu ni ya kwetu. Unamjua ile mchezaji wetu anaitwa nani? Niambie ile Baleke. Baleke ndio atamuua mapema mabao mawili. Alafu ya tatu atakuja kupigwa na nani? Na Chama. Hii haipo tena. Yanga tunafuta, hawezi kuchukua bingwa mbele yetu.
Kwa ligi ya Tanzania Jean Baleke hajawahi kucheza dabi kubwa hapa nchini. Hii itakuwa ni mara yake ya kwanza. Na mimi naamini kabisa kuna mtu kama beki yangu Dickson Job au Kibwana Shomari. Yule akikamatwa na Kibwana Shomari peke yake yule hawezi kuonekana, na kuhakikishia tu hataonekana.
Mechi ya Jumapili kwa kweli tutatoboa kwa sababu naipenda sana Simba na uhakika huo, kwa sababu tuna wachezaji wakamilifu, pia na uhakika kwa sababu tunajiamini. Goli mbili tu zinatosha, Baleke na Chama.
Kwa jina kabisa mimi naitwa Bwana Hasani Amini, ni mdau na vile vile ni mwanachama wa Yanga. Nikizungumzia mechi ya Jumapili ambayo kila mmoja iko katika moyo wake na nafsi yake. Mimi kama mwanachama wa Yanga au mpenzi wa Yanga, mimi nina uhakika 99% kocha wangu Nabi tayari sisi tunaenda kuchukua pointi 3 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa bila aina wasiwasi yoyote.
Majina anaitwa Geoffrey Salvatori, ni mshabiki wa Simba Sport Club. Kwa kweli najua uhakika Yanga wameongea sana taimu hii, wameongea sana. Ubingwa tunawaachia, ila kipigo ni pale pale. Yaani kipigo ni pale pale. Wana Yanga wajiandae. Ni hivi asubuhi tuna mapema. Wana Yanga watakuwa wamesharara. Yaani ni hivi wana Simba, wana Simba oye! Wana Simba oye! Simba Simba chama lao Simba! Sasa ni hivi.
Baleke wa moto, Baleke.
Yanga ni timu kubwa, Yanga ina mashabiki wengi, Yanga inaenda kujaza uwanja kwa kuweza kupata pointi 3 muhimu. Sasa ubingwa tunakwenda kuutangaza mbele yao wao. Baada ya kuchukua pointi 3 muhimu, tutakuwa na pointi 11 ambazo wao hawatakuwa tena na malengo ya ubingwa.
Mwanangu, Jumapili hapa chimbiki wenye majezi ya mboga mboga hawa. Matisheti kama binzari, rafiki yangu na watamani kinoma. Lazima wapate kitu. Ntibadongza yuko hapa mzee. Mashina nyingine pembeni hapa.
Mimi niwakaribishe tarehe 16 tukutane nao hapa Kennedy Msonda, hapa Mayele, hapa Ben Morrison, hapa kuna Yannick Bangala. Huyo ndio mwenye MVP yake ya ligi kuu ya Bongo. Hapa kuna kitasa kabisa pale anaitwa Bakari Mwamnyeto. Kwa hatuna wasiwasi nao, wao tunawakaribisha. Wale wazee wao wale kina Onyango wale wataujua moto wa siku hiyo ya tarehe 16 kwamba Mayele ni mtu gani hapa nchini Tanzania.
Dabi ya Simba na Yanga huwa itabiriki, lakini 100% naipa timu ya Simba Sport Club ushindi kwa
Kwa sababu Simba tumejipanga mno. Miaka 4 tulikuwa tujamfunga Yanga. Safari Yanga hatoki. Simba ni ya moto. Hata mechi ya mwisho ya mechi ya klabu bingwa Afrika, Oloya alipigwa bao 7. Ndio kipigo kitakatifu katika ligi ya mabingwa Afrika. Hakijawahi kutokea hicho kipigo. Kiburi sasa hivi tuna John Baleke, wanamuita Haaland wa Bongo huyo. Mshambuliaji hatari sana yule namba 9. Huyo ni Haaland wa Bongo, John Baleke.
Itwa Mr. Huseni. Yaani ukisikia Yanga hapa ndio nyumbani. Mapema tunawamaliza sisi, hatuna mwalimu pale, tuna profesa wa soka Afrika. Nabi ni profesa, sio mwalimu. Huwa asumbuki kupanga lineup, huwa anakaa pembeni kuangalia nani aanze. Sisi tuna timu, sio sisi tunamaliza. Ukiangalia benchi umweke nani na akae nani na nani aingie. Hiyo ndio Yanga.
Kwa majina anaitwa Mohamed Ahmad, ni shabiki wa Simba kindakindaki. Mimi nataka kusema kwamba hivi watu nimesikia wenzangu hapa, mtani wangu anazungumza kwamba tutakaa, lakini ujue kwamba utamu wa pipi ni mate yako mwenyewe. Hawa jamaa raundi ya kwanza wote ilikuwa safari moja ya klabu bingwa, lakini nashangaa mwisho wa siku safari imefika, wao kashukia njiani. Hatukujua kama mshukia wapi, kwa sababu sisi ni wabovu. Halafu nikwambie kitu ndugu yangu, sisi ndio Simba. Ukisikia Simba ndio sisi. Wanaelewa ila kama wafanyaje tu wanajijua, lakini Simba ndio sisi. Simba sio ile kipindi kile. Sisi tutakisema hivi, kama ni mababu watawakuta mababu na wasema mababu, lakini sema hivi Simba ndio nchi. Wenyewe ni wananchi, sisi wenye nchi. Jumapili Yanga anakufa. Sio bao hizi. Bao tatu. Na najua ukasema sisi ni wavea atakubali ni bao tatu. Wanajua fundi ni nani.